Habari za wasichana kupata mimba wakiwa shuleni ni baadhi tu ya mambo yanayoonyesha kuwa vijana wa umri chini ya miaka 18 wanajihusisha na ngono. Cha kusikitisha ni kuwa idadi kubwa ya wale wanaopata mimba wangali wachanga huwa maeneo ya vijijini na hawana viwango vya juu vya elimu. Mimba za mapema zimekuwa changamoto kwa idara ya afya nchini, kwani huchangia matatizo ya uzazi au hata kusababisha vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Asilimia 19 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 na 19 wanaopata mimba za mapema huwa katika eneo la Nyanza. Mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watoto wasiozidi miaka 18 kupata mimba ni ule wa Bonde la Ufa ambao umerekodi asilimia 17 ya visa, huku Pwani ikichangia asilimia 16 ya watoto wazazi. Haya ni kwa mujibu wa idara inayofanya utafiti wa afya humu nchini KDHS. Catherine Tweni ni muuguzi katika hospitali ya chuo kikuu cha JKUAT. Katika kliniki hiyo amewahudumia wanafunzi wengi wa kike ambao wanafika kutafuta huduma ya kuavya mimba. Wengi hufika kwake wakiwa wamezidiwa na uvujaji damu.
Kuavya mimba imeteremka chini. Kuna ile intake ya family planning methods. Kwa records inaonyesha wanakuja wengi, na ukiangalia pia ile idadi ya wale wanakuja na magonjwa ya zinaa inaanza kuenda chini. Na mimi kama ninavyowasiliana nao moja kwa moja, wanauliza maswali mengi kutoka kwa wenzao, kwa hivyo inaonyesha wameanza kujua.
Taswira hiyo ilianza kubadilika mwaka 2013 baada ya mpango maalum kuanzishwa chuoni humo. Mpango unaoitwa Brighter Future huwasaidia vijana kujipanga kimaisha na kuwajibika vyema katika maisha ya ngono.
Idadi imeenda chini, lakini kwa mara mingi si rahisi ugonjwa wa zinaa ukuweke kwa admission. Wengine wataanza kushiriki ngono bila mipira ya kondomu na wapate magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo ni mzuri waelezewe. Kuna wengine hawajui mpira wa kondomu, hawajauona tangu wazaliwe. Kwa hivyo ni jukumu letu kuwaelezea vipi na ni aje inatumika na kwa nini.
Kilabu hicho hujumuisha vijana wanaojiunga na chuo hicho kwa mara ya kwanza, huku mpango huo ukinuiwa kuboresha maisha kwa jumla. Mbinu za kupanga uzazi ni mojawapo ya nguzo kuu za mpango huo.
Hiyo most of the time tunapea watu the condoms, tunaenda kwa the dispensers, tunajaza condoms pia huko, ndo watu at least to have a better life you have to abstain and know how to use the contraceptives well.
Miongoni mwa vijana, asilimia 61 ya wanawake hupanga uzazi. Kati ya hao, asilimia 22 hutumia sindano, huku asilimia 21 wakitumia mipira ya kondomu.
Hatuiti kupanga uzazi, tunaiita ku protect future yako. Yani, we've changed the whole name from family planning to future protection. Kwa sababu we're not, hatuambii wanafunzi wa chuo kikuu waanze kuwa na familia ama waanze kufikiria mambo ya uzazi, lakini pia ni kweli kwamba hata tusipokubali, wanafunzi wa chuo kikuu wanajihusisha na tabia ambazo zinaweza fanya washindwe kuendeleza maisha yao jinsi walivyopanga.
Kulingana na takwimu za KDHS, wengi wa vijana hujua mbinu za kupanga uzazi kupitia vyombo vya habari. Asilimia 49 ya wanawake wa umri kati ya 15 na 19 hutumia mbinu za kisasa za kupanga uzazi, huku asilimia 27 kati yao wakipendelea zaidi matumizi ya mipira ya kondomu. Hali kadhalika, asilimia 64 ya wanawake wa kati ya miaka 20 na 24 hutumia mbinu mpya za kupanga uzazi. Miongoni mwa wavulana, asilimia 35 hutumia mipira ya kondomu. Kadri miaka inavyosonga ndivyo idadi ya watu wanaotumia mbinu fulani ya kupanga uzazi inaongezeka. Kulingana na msimamizi wa masuala ya wanafunzi chuoni JKUAT, mpango huu umeimarisha hali ya vijana kujiamini.
Building confidence in the person. Because when you come in this sea of people, sea of curriculum, you can almost get lost. But when you have a group that is telling you these are real things we go through, then it gives you confidence. So for me, it is the self-esteem that has been developed in many of the students.
Kwa kiwango kikubwa akina mama ndio huhusishwa na miradi ya upangaji uzazi, lakini katika mpango huu vijana wamehimizwa kuhusika katika upangaji uzazi ili kuwasaidia kupanga maisha yao ya mbeleni. Diana Rose, QTV, Nairobi.